Sana. Kwa majina ninaitwa Paul Enoch Juma, nafanya kazi na taasisi ya Teen Challenge inapatikana Mwanza. Tuko hapa kwenye viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya duniani. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia tuna dawati letu hapa kwa ajili ya kuwapatia elimu wenye changamoto hizo, lakini pia hata familia. Kama una mtu ambaye ana shida hiyo, mnaweza mkatuona mkatufikia. Tunapatikana Luchelele, jirani kidogo na chuo cha Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo njoo tukae tuongee, kama una kijana na shida na ndugu ama rafiki, njoo tuongee, tunaweza tukajua tunafanyaje. Namba yangu ya simu, mimi ni mratibu, namba yangu ya simu ni 07 46 20 24 10. Unaweza ukanipigia 07 46 20 24 10. Karibu sana, njoo tuongee, tusaidiane. Karibu sana.
Anapanga natoka shirika la Blue Cross Society of Tanzania, shirika ambalo limewekeza katika kinga. Tunatoa elimu kuanzia watoto wa shule ya msingi na sekondari kuhusu madhara yanayotokana na pombe, dawa za kulevya na tumbaku. Lakini vile vile tunatoa elimu inaitwa ya stadi za maisha, kumwezesha mtoto na kijana kuweza kufanya machaguo sahihi kwenye maisha yake, hasa linapokuja swala la pombe na dawa za kulevya na tumbaku. Shirika letu limejikita katika jiji la Arusha na tunawafikia watoto kuanzia miaka 12, ambapo watoto hao wanawezeshwa. Tunakaa na mtoto kwa muda wa mwaka mzima ili kumwezesha aweze kujitambua, aweze kufanya maamuzi sahihi, aweze kutatua tatizo, lakini sana sana aweze kukabiliana na changamoto zinazowafanya waingie kwenye masuala ya kutumia dawa za kulevya, ikiwemo makampani, ikiwemo ushawishi kutoka kwa marafiki zake. Kwa hivyo sisi kama shirika letu tumewekeza zaidi kwa watoto kwa sababu tunajua kinga ni bora kuliko tiba. Hata ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema tuwekeze katika kinga. Sisi Blue Cross tumeshaanza kuwekeza katika kinga na watoto wanaweza kujitambua mapema na inawapelekea wao kuweza kufanya maamuzi sahihi hasa linapokuja ushawishi wa kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Vile vile tunashirikiana na wenzetu wa Sober House, tunampa elimu sisi kama theory, lakini wenzetu wa Sober House wanawapa experience kwamba anapotumia dawa za kulevya inakuwaje. Kwa hiyo tukichanganya hiyo elimu ya theory, tukichanganya na wenzetu wa kutoka Sober House wanapowapa experience kwamba kutumia dawa za kulevya inakuwaje, basi mtoto huyo anakuwa ameiva na hawezi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini vile vile elimu hii inawasaidia hata katika kufanya maamuzi kwenye mambo mengi yanayohusu maisha yao, sio tu dawa za kulevya. Lakini inapofikia swala la kufanya maamuzi, inamsaidia mtoto huyo kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na maamuzi yaliyo sahihi ni yale maamuzi ambayo yanaleta impact chanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo sisi kama Blue Cross, wito wetu katika jamii, tuwekeze katika kinga, hasa kuwapa elimu watoto inayohusu madawa ya kulevya, waelewe dawa za kulevya ni nini na anapotumia nini kitatokea, na aweze kufanya maamuzi sahihi juu ya matendo anayoyafanya sasa na matokeo ya baadaye. Asante.